Waliingia pale katika hosteli hiyo ya Roman Catholic iliyoko katika eneo la Ngoiga Vikuge, wakavunja milango na kufanya uhalifu, ambapo pia waliiba kutoka katika makazi yao ya masista kompyuta mpakato mbili, simu mbili smartphone na moja simu janja aina ya Nokia. Pia wakavunja kifaa cha kuhifadhia vifaa vya ibada hicho kifaa kinaitwa ekalisi au kalisi, wakaiba. Vyote hivi vina thamani ambayo bado hatujaifahamu. Pia kutoka katika makazi hayo watu hao wakaiba milioni 2.5 mali ya masista hao watatu waliokuwepo pale. Jeshi la Polisi limefanya msako mzuri na kufanikiwa kuwakamata watu 9, kati yao mwanamke mmoja ambao tunaendelea kuwahoji kutokana na hili tukio kuvunja katika hosteli na kuiba. Tunaendelea kutoa onyo jeshi la polisi kwamba sisi tumejipanga vizuri kupambana na uhalifu masaa 24, iwe mvua iwe jua. Kwa hiyo anayejipanga kufanya uhalifu katika mkoa huu ajipange kupambana na sisi, na tutawashughulikia kweli kweli kisheria. Kama hao tuliowakamata 102 plus hawa 9 walioingia pale, tutawashughulikia vizuri sana kwa mujibu wa sheria, bila kumuonea mtu, bila kumuunya maneno. Kila jiwe litageuzwa geuzwa. Kwa hiyo niwaombe sasa waandishi wa habari, muendelee kuwaomba Watanzania wenzangu wanaoishi katika mkoa wa Pwani waendelee kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi. Wakati wote watupigie simu zetu, tufanyie kazi taarifa zao, na sisi tunawaahidi kufanya taarifa zao kuzifanyia kazi kwa usiri mkubwa.